Niendelee kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pamoja na watendaji wa wizara kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ya kuweza kuratibu masuala mazima ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na kutafuta mbinu mbalimbali ambazo zitaweka mazingira rafiki na mazuri kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hiyo kubwa sana ambayo inafanywa kwa weledi mkubwa sana na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera hii itakuja kutoa mwanga wa namna gani ambavyo biashara zetu ndogo ndogo zinazoanza ziweze kuanza, ziweze kuendelea, lakini ziweze kudumu. Kuna takwimu ambazo zimefanywa ama studies ambazo zimefanywa zinaonyesha kwamba startups nyingi ama asilimia 90 ya startups zote huwa zinakufa ndani ya miaka 2 ya mwanzo. Sasa kwa kuliona hilo na juhudi kubwa ambayo inaendelea kuchukuliwa na serikali katika kutoa mikopo, mafunzo, kutafuta masoko, tumeona kuna haja kubwa sana ya kuangalia mazingira ya kisera yako vipi ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na huo mtego ambao umekuwa ukitukumba kwa miaka mingi sasa. Bado yale malengo hatujayafikia vile ambavyo inapaswa, na hali ya uchumi wa wananchi wetu kwa ujumla bado haijatengemaa kwa vile ambavyo tunavyotegemea, licha ya juhudi kubwa ambazo zinachukuliwa na serikali. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba juhudi hizi ambazo zimeanzishwa za kuangalia mazingira ya kisera na sheria na wabobezi wetu hawa ambao wamekuja kuungana mkono nasi, basi itakuwa ni mwanzo sasa wa kuona kwamba tunaleta mabadiliko mapana zaidi ya kuona kwamba startup zetu zinaanza, zinadumu na zinaendelea kufanya shughuli zao.